Of a woman and her three children. The brutal incident also saw the death of an unborn child. Confirming the incident, Transmara West Police boss Hamisi Gonzala said the suspected killer, a 17-year-old boy, is a Standard 8 student at Kipupu Primary School. Gonzala said the suspect is a nephew of the slain woman and may have killed the deceased by stabbing her in the head, chest and inflicting other wounds on other parts of her body. Now, the suspect, Gonzalez said, was serving a probationary sentence for stealing household goods.
Nyonga. Kaalama kidogo tu iliwekwa ile mkubwa ya kukatwa, sababu nilikuta tu kama wamekufa, nikaona hiyo kaalama kadogo sana, hata sio hiyo ndio ilikuwa naua, ni ile kunyonga, kwa sababu inaonekana tu vile hapa imekuwa nyeusi, watoto wamenyongwa.
Ni venye tulikuwa tunasikia kilio, kilio ilikuwa ni ya chini, si ya mlima. Tukakimbia kuteremuka kuangalia hiyo boma. Kufika kwa jirani, mlango uko wazi, damu kwenye nyumba, watu hawako. Sisi kama majirani tukaanza nduru, tukalia sana. Tukajaribu kutafuta familia, hakuna. Tukadhani ni kama wametoroka.
Sasa ndio tunaomba, kwa sababu ya kitendo ni kitendo kibaya sana ya unyama, hata tujaiona wala kusikia hii ndio, yani tunasikianga tu hatujaiona. Ni uchungu, ni uchungu kabisa. Lakini tunaomba serikali, nyinyi ndio ngao yetu, nyinyi ndio kimbilio, mtuokoe kwa hii wakati, kwa sababu ni wakati mgumu sana. Hata mtu unaogopa kutuma mtoto, hata wewe mwenyewe huwezi toka usiku, kwa sababu huwezi jua watu pengine wako miongoni mwetu sasa wanatusikia, huwezi jua kama baadaye wataenda kukutegea na wewe. Tunaomba serikali tusaidie.
Upon further interrogation of the suspect, the suspect himself owned up of having carried out the heinous act all by himself. And we also established that he did this all because of some sort of grudge, or rather a revenge, which the suspect had been charged before court at Kilgoris